Alipomwamsha akamchukua mpaka mbingu ya saba. Alipofika kwenye mbingu ya saba akapewa amri 50. Alimpa amri 50 wanavyomtaja, nadhani sijui ni Ibrahimu au ni Musa, whoever. Lakini alipokuwa akishuka, alipofika mbingu ya sita akakutana na mmojawapo wa manabii, sikumbuki walikuwa kina nani, akazipunguza kutoka 50 mpaka 45. Jinsi alivyokuwa akishuka mpaka mbingu ya kwanza, zile amri zile maagizo ya swala zikapungua kutoka 50 zikabaki 5. I mean, ni 5 eh? Yeah. Sasa aliposhuka kutoka juu alikuwa amepanda mnyama anayeitwa Buraq. Nimewahi kuona kwenye maandiko na machapisho ya Kiislamu kuna punda aliyevaa sura ya binti mzuri. Okay, yule anaitwa Buraq. Kwa hiyo wanasema alipoamshwa aliambiwa akajitakase kwenye kijito kinachoitwa Zamzam au Zimzim. Alipotakasika pale ndo akaenda kwenye mbingu ya saba. Sasa aliposhuka, mahali aliposhukia ni pale kwenye lile kwenye huo msikiti. Huo msikiti umejengwa juu ya misingi ya ile hekalu alilojenga Sulemani. Ndiyo maana hofu kubwa ya vita vya tatu vya dunia inategemewa inaweza ikaibukia hapo, kwa sababu kwa Waislamu ukigusa hapo umegusa kila kitu. Kwa hiyo msikiti huu unahesabiwa kuwa ni watatu kwa utakatifu ukiacha Maka na Madina, kwa sababu Muhammad alipotoka juu alishukia pale. Kwa hiyo hapo ndipo mahali patakatifu kwao, lakini pale ni kwenye misingi kabisa tutaona ya hilo hekalu. Umeeleweka hapo? Asante. Thank you for your
Okay.
Tunaangalia nini tukiwa juu ya mlima huu wa Mizeituni?
Over 100,000 Jewish graves
Zaidi ya makaburi 1,000 ya Wayahudi hapo chini wanamsubiria Bwana.
waiting for Messiah. Small church here.
Kuna kanisa dogo hapo.
Jesus cried
Yesu alipolia mara ya mwisho,
the last time. Okay, knowing and saying stone by stone, destruction of Jerusalem.
anasema jiwe hata jiwe mpaka Yerusalemu utakapoharibiwa.
In a way, when you went to Masada yesterday, that's the last stone.
Wakati mlipokuwa mnaelekea Masada jana, hilo ndio lilikuwa jiwe la mwisho.
The Golden Dome is a Russian church.
Mnapoona pale kwenye minara ya dhahabu iliyokaa kama vitunguu ni kanisa la Kirusi.
The bottom of the hill is the Garden of Gethsemane.
Alafu pale chini pale ndio bustani ya Getsemane.
The Kidron,
Ila hapo ndio bonde la Kidron.
and then the wall.
Alafu ule ni ukuta.
The tall point here,
Hapo juu anapoelekeza mkono,
maybe the pinnacle. The pinnacle where Jesus is on the high point above the temple. The three temptations.
Hapo ndipo mahali pa juu ambako kulikuwa na majaribu ya Yesu.
From left to right, that gate, you see the tower?
Alafu tena pale mkono wa kulia unaona pale ambako kuna kama mnara.
Eastern Gate,
Ndio gate la kusini,
Golden Gate, Palm Sunday, entering.
Gate la mashariki, alafu tena ndio lile malango ambayo imefungwa, gate lililofungwa.
Behind the Golden Dome in the distance, two gray domes.
Alafu ukitoka pale kwenye lile domu la dhahabu kuna lingine kule lina rangi kama ya jivu.
For the Catholic, for the Orthodox,
Kule ni kwa ajili ya Wakatoliki na wa Orthodox,
crucifixion and resurrection of Jesus.
kule ambako aliteswa na kufufuka kwa Yesu.
Many of the Protestants think it's at the Garden Tomb, which is to the north.
Watu wengi wanafikiria kwamba
The Garden Tomb.
watu wengi wanafikiria kwamba makaburi ya kaburi la Yesu
And I think you're going there. We're going there tomorrow, correct? We're going to the Garden Tomb?
ya kesho tunakwenda katika kaburi la Yesu.
Okay. Outside the walls,
Nje ya huo ukuta,
halfway up there's a church.
ukienda pale juu unaona kuna kanisa
Peter Gallicanta,
pale, ni hapa Peter wa Kalikanta,
House of Caiaphas,
nyumba ya Kayafa,
where Jesus is held overnight.
ambako Yesu alishikwa kwa usiku mmoja,
And Peter denies Jesus 3 times before the crow of the rooster.
na pale ndipo Yesu ndiko Petro alipomkana Yesu mara tatu.
Top of the hill, the church
Juu ya kilima pale kanisani,
for Mary, a Dormition church.
kanisa linaitwa Mary Dormition.
But we remember, they may remember that area, Last Supper, Pentecost,
Pale walipokula chakula cha mwisho na siku ya Pentekoste na kaburi la Daudi.
and David's tomb. Okay. Number 2 is finished. My last part is the final week.
Sasa ninawapa wiki ya mwisho.
Down the hill, the other side is Bethany.
Ukienda kule nyuma ya kilima kuna Bethany.
Mary, Martha, Lazarus, over there.
Maria na Martha na Lazaro wako upande huo.
Halfway, coming up the hill is also Bethphage.
Alafu ukitoka upande huo kuna Bethphage,
where Jesus on Sunday will go on the donkey.
Mahali ambako Yesu alitembea juu ya punda.
Down the hill, over the bridge, into the city.
kushuka kwenye kilima, kuvuka kidaraja, Na kuingia katika mji.
Thursday,
Alhamisi,
take me to an upper room.
Tunakwenda juu pale.
How many people do we have? 37. Last Supper.
Anasema pale juu kilimani ndipo Yesu alikutana kwa chakula cha mwisho na wanafunzi wake.
Down the hill,
ukishuka kwenye kilima,
to the garden,
kuja mpaka kwenye bustani,
Judas and the arrest,
ambako Yuda Iskariote,
up where he's held at the house of Caiaphas,
pale juu kwenye nyumba ya Kayafa.
And the next morning to the other side over here,
kesho yake akarudi upande huo mwingine, kwa ajili ya kuhukumiwa,
for the trial, to the crucifixion,
mpaka akaenda kusulubiwa, na kufufuka,
and resurrection, and the ascension over here 40 days later.
Na kuja kupaa kutoka katika mlima huu kwenda mbinguni.
Is that enough for one place?
Je, hiyo inatosha kwa sehemu moja?
Labda kama kuna maswali. Maybe if you give a room for questions.
Yep. Are you counting?
Kuna maswali eti?
Very closest to the place where the Messiah is going to come from over here. Okay?
Anasema kwamba hawa Wayahudi walijenga makaburi mahali hapa ili kusudi wamsubiri Bwana wakati atakapokuja kwa ajili ya ufufuo.
You have the holes behind here for the candles.
Anasema kuna kila kaburi ukiliangalia unaona kuna tundu ni kwa ajili ya kuwashia mishumaa.
To remember.
Kukumbuka.
And the stones on top just to pay respects.
Alafu tena na hayo mawe juu kwenye kila kaburi unaona kuna vimawe juu juu ni kwa ajili ya kuwapa heshima. How much does it cost to have a grave here?
I don't know, 10, $20,000 maybe.
Okay, 10, 20,000.
Okay. It's like we say the most expensive graveyard in the world. Okay.
Okay. Anasema hapa kupata kaburi inaweza ikakukosti dola 20,000 na ni sehemu moja ambayo ni makaburi ya ghali duniani kote kuja kuzikwa sehemu hii.
So does every Jew need to have a money to be able to be buried, or there are
In Israel, burial's free.
Anasema Israeli kuzikwa huwa ni bure.
It's taken care of by the insurance, national insurance.
Insurance ya serikali ndio inachukua habari za maziko.
If I want to be buried to my loved one, then I have to pay more money.
Na kama nataka nizikwe karibu na mwenzangu inabidi nilipe hela zaidi.
But this would be a private graveyard here.
Lakini haya ni makaburi binafsi ya mahali hapa.
Also in Judaism there's no cremation.
Halafu tena katika Uyahudi hakuna ile kuchoma.
Okay, so the whole body has to, and the bodies are below.
Kwa hiyo sasa ni kwamba kwenye makaburi wao wanazika kikawaida kama sisi tunavyozika.
There seemed to be the holy city by the crystal sea, the light of God.